Alianza kulia. Amelia, yule mwenzangu akamuuliza mbona unalia? Ametoka na yule bibi hapo mlangoni, akamwambia nipe hiyo hela. Yule mwenzangu akakataa. Akamwambia kwa nini unang'ang'ania hela? Kwanza umetokea wapi? Akamwambia hivi unajua ni kafara ngapi nimeshatoa mpaka sasa hivi? Akamwambia kafara, mbona unanitisha? Akamwambia sio nakutisha. Alafu mwambie huyo mwenzako huko anapoenda apunguze kutunyanyasa. Nilichukua maji ya ulinzi na maji ya biashara, kibali cha biashara.
Ndio.
Nilipofika nyumbani nikawa nimechukua yale maji nikagawa nusu ya biashara, nusu ya ulinzi, nikachanganya kwenye chupa moja.
Mhm.
Nikasema haya nitaenda nayo kazini. Lakini kabla sijachukua ile siku ya Jumatatu nikawa nimekunywa yale maji pale nyumbani. Kutoka nyumbani kufika njiani nikawa nasikia kama vitu vinaning'ata mguuni afu sielewi. Yule mwenzangu akaniambia ni haya maji yenu mliochukua huko uliokunywa ndo yanafanya kazi, huwezi jua. Nikatoka nikafika kazini. Nimefika kazini nikaomba, nikamwaga yale maji kule kazini hapo napofanyia biashara. Nimemwaga yale maji, imefika mida ya saa 5 akaja mzee mmoja. Nauza nguo. Ile midoli niliyotundikia sampo kule nje, akaanza anahesabu mdoli mmoja afu anatema mate chini, anahesabu mwingine anatema mate chini. Yule mwenzangu akaniambia mzee anafanya nini? Nikamwambia mimi simuelewi. Nikachukua tena yale maji nikamwaga, akawa ameniangalia vibaya afu akaondoka. Alivyoondoka tumekaa, imefika mida ya saa 9 akaja bibi kizee kabisa, yani hata ukimwangalia hana hata meno huko mdomoni. Amekuja akamfuata yule mwenzangu. Sasa alipofika pale akawa anaongea kilugha mimi sielewi. Nikamwambia yule mwenzangu hebu msikilize anasemaje. Mwenzangu akaniambia anasema kwamba kuna binti yake ameolewa kwenye hii nyumba ndo anamtafuta.
Kwenye biashara hapa.
Nikamwambia ameolewaje dukani? Akasema mimi sijui. Amesema kwamba kuna binti yake yupo humu ndani ndo anamtafuta. Mimi nikakaa nikawaza, nikachukua yale maji nikamwaga. Sijaisha dakika 5 yule bibi kuondoka, akaja mwingine tena.
Bibi mwingine.
Mzee kabisa.
Siku hiyo hiyo.
Siku hiyo hiyo moja amekuja yule bibi, nikamwambia bibi karibu nikuhudumie nini? Akaniambia mimi nimeshakaribia. Akavuta kiti akakaa mwenyewe. Akaniambia kwani huoni nimekaa? Nikamwambia sawa bibi, nakusikiliza, nikuhudumie nini? Akaniambia hamna, mimi nimekuja tu kuangalia mnafanya nini huku ndani maana siwaelewi. Sasa mimi nikashangaa tuelewi kivipi? Akasema mimi nimekuja kuangalia mnachokifanya huku ndani ni nini. Mimi mwenyewe nilichoka kweli. Akakaa pale akanyanyuka akacheka akaondoka. Nikasema hapa dawa ni maji tu. Nikamwaga tena maji nikaomba. Akawa amekuja mteja akaniambia kwamba kuna nguo nimeiona hapo nje nimeipenda, naomba nione iliyoko ndani. Nikachukua nguo ambayo iko kwenye karatasi kabisa. Nikamuonyesha, akaniambia basi nitakuja kuichukua, zitapita siku 2 nitakuja kuichukua hii nguo. Imefika Jumanne, nikiwa ndo asubuhi ile nimefungua. Akaja mdada, yani nimekaa nimegeukia hivi upande wa dukani. Akaja mdada kwa nyuma yangu. Anatembea mwendo kweli, mimi sijui hata nini kiliniambia geuka. Ile nimegeuka kukutanisha naye macho hivi, yule dada akunyokea tena dukani. Akawa amepinda akaenda frame ya jirani, ni mgahawa. Ameenda kule akamuuliza yule dada, mimi nasikia anavyomuuliza, eti hapo wanauza masweta? Akamwambia kwa nini usiende kuuliza we mwenyewe unakuja huku? Akasema du, hapana. Akamwambia nenda tu kauliza. Lakini mimi nilivyomuona yule dada, yani nilishtuka, nikasema kwa nini huyu dada amekuja hivi afu ameenda huko hivyo na nasikia anaulizia nguo huko. Nikakumbuka sijamwaga maji leo, nikamwaga maji.
Maana
Nimekaa hapo hiyo Jumanne, Jumatano akaja yule mteja aliyeniambia naomba ile nguo. Nikaenda nikaichukua. Ipo kwenye mfuko kabisa, sikuitoa hata kwenye mfuko, sikuwa namuonyesha, na ilikuwa ni nzima kabisa. Nimeichukua ile nguo nikampa yule mteja, akaniambia nguo mbona ni nzito hivi? Nikaitoa kule kwenye mfuko. Baba, nilichokutana nacho ni kitu cha ajabu, sijawahi kuona. Nilikuta ile nguo imeloana maji kabisa na ilikuwa sealed, na hapo nilipoiweka haifiki maji. Dukani pale tumeweka green carpet kama hii, kwa hiyo maji mle ndani hayaingii.
Kapeti kama hili hapa.
Kama hii hapa, maji mle ndani hayaingii. Nikakuta ile nguo imeloana, afu cha ajabu sasa, bora imeloana alafu iwe hivyo, inanuka kama kitu kilichokufa. Na ni nguo mpya kabisa, iko dukani, iko sealed kabisa, na hapo tulipoweka hamna maji wala nini, inanuka kama kitu kilichokufa. Hainuki hata ule uvundo wa maji kwenye nguo, hapana, ni kama kitu kilichokufa.
Sasa nyie mlielewa nini?
Mimi nilielewa labda kuna kitu kilichokufa huko dukani, labda ndo Nimeonyeshwa kwa ishara hiyo.
Watu wa rohoni tunajua. Wewe mtu wa rohoni elewa fumbo hiyo. Elewa, umepiga makofi sababu huwezi elewa. Yaani maana yake ni darasa la kukufundisha. Maana yake nini? Kilichokuwa kimejificha nyuma ndani ya biashara kimefanyaje?
Kimefichuka.
Kimefichuliwa.
Oh yes, amen.
Hongera kwa ushindi. Sasa baada ya hapo mtaona mtakapouza, mtauza mpaka mtakuja kuniambia nisimalize.
Baba, bado sijamaliza.
Endelea. Oh.
Jana nikawa nimeamka asubuhi. Ile kuamka asubuhi tukaomba kawaida, tukatoka tukaingia kazini. Tumefika pale kazini na tabia nikifika pale huwa nafungulia redio naweka nyimbo za worship hizi na nini. Tumepanga panga, nikawa nasikia kama uzito kwenye mabega. Nikamwambia mwenzangu, hebu tuachane na hii kazi tunayofanya kwanza, tukae tuombe. Akaniambia kwa nini? Nikamwambia hapana, wewe tuombe tu, kuna kitu kama kimekaa kwenye mabega yangu afu sielewi, afu hii sio ishara nzuri. Akaniambia kwa nini unasema sio ishara nzuri? Nikamwambia mabega ni umiliki, kwa hiyo naomba tuombe tu, usiniulize kwa nini. Tukaomba pale, nikachukua ile maji nikapaka kwenye mabega. Tumekaa imefika muda wa saa 8, nikaagiza chakula tukala. Akaniambia mbona leo umekula haraka hivyo? Nikamwambia hapana, nimejisikia tu nile hivyo. Akaniambia sio kawaida yako. Nikamwambia wewe nipotezee, wewe kula. Tumekaa pale, nikawa nimelala hapo chini. Nikawa naangalia zangu nyimbo yani hizi za kuabudu, nikawa naangalia. Akaniambia Davina, kwani leo una nini? Nikamwambia kwani nikoje, mbona niko kawaida tu. Akaniambia hapana, upo kawaida, sio kawaida yako kuwa kimya hivyo. Nikamwambia wewe niache, uende, ikawa niko kwenye maombi huwezi jua. Ile nimekaa pale, nimelala pale chini. Ghafla akaja bibi. Amekuja yule bibi akaingia pale dukani. Yaani kaingia, yani watu wameshazoea wakifika pale wanavua viatu ndo wanaingia kuangalia vitu. Ameingia moja kwa moja. Yule bibi alikuwa amejifunga mtandio mweusi kiunoni, alafu mwa na mashanga ni mengi. Mimi nilipoingia kwanza kabla hajaingia nilisikia yani mwili umenisisimka, sio kawaida. Nikasema kuna nini? Mimi nilichosema tu nilisema shindwa katika jina la Yesu. Yule mwenzangu akaniambia leo una nini? Nikamwambia hamna. Yule bibi muda huo huo akaingia. Alipoingia akaniambia hebu simama hapo chini. Simama haraka. Simama haraka, nakwambia simama. Nikasema kumekucha leo. Yule bibi aliponiambia hivyo, mimi nikanyanyuka, nikamsikiliza. Yule bibi nikamwangalia huku naomba kimoyomoyo. Yule bibi alianza kulia. Amelia, yule mwenzangu akamuuliza mbona unalia? Sasa wakawa wanaongea kilugha. Akamwambia kwamba mimi sijui nimetoka msibani, naomba tu nipandisheni gari niende Galapo. Hapa kwanza nimeshapotea. Akamwambia umepotea kivipi? Akamwambia je, nipandisheni gari niende Galapo. Nikamwambia kwani anasemaje? Akaniambia amesema kwamba tumsaidie aende Galapo. Nikamwambia mimi mwenzangu sina chochote hapa nilipo. Akaniambia ngoja nimpe na ile ipo hapo hivyo, ngoja nimpe akapande. Nikamwambia usimpe hela mkononi. Stendi ni pale, mpeleke pale aende akapande aisi pale, usimpe hela mkononi. Wewe mvushe tu barabara pale, maana tupo hapo kona mrara ni barabarani kabisa. Nikamwambia mvushe nenda aende akapande gari. Yule mwenzangu akamwambia sawa dada. Ametoka na yule bibi hapo mlangoni, akamwambia nipe hiyo hela. Yule mwenzangu akakataa. Akamwambia kwa nini unang'ang'ania hela? Kwanza umetokea wapi? Akamwambia hivi unajua ni kafara ngapi nimeshatoa mpaka sasa hivi? Akamwambia kafara, mbona unanitisha? Akamwambia sio nakutisha. Alafu mwambie huyo mwenzako huko anapoenda apunguze kutunyanyasa.
Bado hawajasema.
Akasemaje?
Huyo mwenzako huko anapoendaga apunguze kutunyanyasa. Amesababisha mpaka sasa hivi hapa nilipo nimekimbia huko wanatafuta waniue. Nimefanya kukimbia.
Waziwazi kwa sio ndoto hiyo.
Akamwambia kwamba we nenda twende ukapande gari, ulichoniomba ni msaada wa kukupeleka kwenye gari, naomba nikupeleke kwenye gari. Yule bibi alikataa katu katu baba. Akamwambia mimi kwenye gari siendi, na nilichotaka kuwafanyia hapo hivyo nilitaka niue tu hiyo biashara, maana ndio inayompa huyo kiburi. Yule mwenzangu akarudi akaniambia, dada, kumbe huyu bibi ni mchawi, ndio maana ulikuwa hivyo. Na kuanzia hapo alivyoondoka mimi nikamwaga yale maji nikakaa niko sawa kabisa, yani sikuwa na ile roho kuuma tena haipo.
Hebu simama kidogo.
Unaweza,
Amen. Hai. Sasa fire.
Hapa. Asingelikuwa ni mtu wa kuelewa masuala ya rohoni, angepigwa tu.
Oh yes.
Ai, wewe unaweza kuongeza kizembezembe.
Acha kukaa kizembezembe.
Wachawi wanakuja na kuchukua na kwenda kukuogesha na kufanyia kafara huko, hata mjui. Hii ni somo zuri sana nilifundisha leo. Hii ndio inaitwa tembea rohoni sasa hii hapa. Hii hapa, hii hapa.
Oh yes.
Hii inaitwa nini?
Tembea rohoni.
Wewe ukitembea rohoni lazima mtu wa maelekezo. Nimetoa maji na nikatoa maelekezo. Endelea. Kuna story. Ngoja ngoja ngoja. Tena nne kabisa sasa.
Yule bibi ndo akawa ameondoka, yule mwenzangu akaniambia, "Sasa kweli haya maji yako ni kiboko."
Na alikuwa amini.
Yeye alikuwa amini, maana so asali hapa yeye.
Akasemaje?
Akasema haya maji yako haya ni kiboko, maana tangu umeanza kuyatumia mimi hapa sipaelewelewi hapa.
Tutawakoroga, tutawakaanga, tutawakaanga, tutawakaanga mpaka waeleweke.
Amen. Amen. Mpaka waseme. Amen.
Akasema punguza nini?
Apunguze huko anakoendaga.
Apunguze huko?
Anakoendaga, maana anatunyanyasa sisi. Mimi sasa hivi hapa natafutwa ni uwawe, ndio maana nakimbia.
Maana wale wazee wa cheo hawana watoto waliokuja ni wachawi. Wale wa kwanza ni nani?
Wachawi.
Nilitaka kuficha lakini acha nifunue tu sababu imekuwa wazi. Wale watatu walikuwa ni nani?
Wachawi.
Na walitaka kunyonya damu ya dada. Ndio maana dada damu yake ilifanyaje? Maana yake wakati mwingine kutembea rohoni ni vizuri. Unapokuwa unatembea rohoni hauwezi kufa rohoni. Kuna kitu ambacho kitakwambia nenda sehemu, nenda mpigie nabii.
Amen.
Wakashindwa kutoa kafara. Wakafanyaje? Oh, barikiwe. Nimependa. Huyu dada na kitu kimoja, akija ibadani namuonaga yuko serious na ibada. Yuko nini? Yuko nini?
Serious na ibada.
So wewe unakuja tu unashangaa shangaa, yani ibada ya leo. Barikiwe dada, naomba nisiongee mengi. Ubarikiwe. Njoo. Nimekufunika kwa jina la Yesu. Na bado na nilimuomba Mungu kwenye ile vita zile uchawi. Nikamwambia Mungu, nahitaji watu kadhaa ambao watakuja kudhibitisha.
Oh yes.
Na huyo bibi bado.
Ndio.
Vikosi vya wachawi viko vimekaa kwenye mji vya kutosha.
Ndio.
Ndio kazi yao kuharibu. Angalia, alikuja kuharibu biashara ile mwanga ile mkomeo dada. Maana yake ni wachawi ambao wanapambana na nani? Na nani? Na yule dada. Na yule dada kweli uko rohoni, kula tano kwanza uko rohoni. Akasema kuna kitu nahisi kimekaa hapa.
Oh yes.
Si anahisi. Yupo ni kama anaambiwa lakini haelewi, lakini anakaa anaelewa, mwambie mwenzake haelewi. Mungu akulinde. Hawa wachawi wasikupate. Na mahali popote walipojikusanya, upako ulioko juu yangu utembee na wewe usiku na mchana.
Yes. Ndio.
Wasikuone tena ndani yako, bali wamuone Yesu Kristo aliyekaa ndani yako.
Oh yes, amen.
Mlete. Kama Mungu aishivyo. Kama Mungu kwanza leo dada amefunikwa na upako wa Nabii Frank.
Aishivyo. Amen.
Na upako ulioko juu yangu.
Ndio.
Uende ukamfinye mmoja aje ajielezee vizuri hapa.
Mpaka waseme.